Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kukutana kuhusiana na nywele. Siku hii ya leo nimekuja na kitu kipya kabisa ambacho kinaweza kikasaidia ukiwa nyumbani na usiende saluni mara kwa mara. Siku hii ya leo nimewaletea kitu kinaitwa kepu stima. Kepu stima hii inasaidia sana kwa wale watu ambao wanakuwepo tu nyumbani, wameweka steaming nyumbani, hawahitaji kwenda saluni wala hawahitaji kubodry. Hii inasaidia sana ukiwa nyumbani. Pia kwa wale wanaotumia hair steaming, wanaotumia steaming ukiwa nyumbani, unaweka nywele yako tu ukiwa nyumbani, hutaki bugdha kwenda saluni na unahitaji nywele zako zikue bila kukatika. Hii inasaidia sana kurefusha nywele, kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kunyooka na isiwe nyekundu. Hii kepu stima unaitumiaje? Kepu stima unatumia kwa kuivaa. Hatua ya kwanza unaivaa kepu stima kwa sababu tayari ina plastiki ambayo inaleta joto kwenye nywele zako, ambayo pia kila siku nawaambia kama hauna kitu chochote nyumbani tumia kofia plastiki. Sasa tunaachana na kofia plastiki, tunaenda kutumia kepu stima kabisa vizuri na kupata joto kwa haraka ndani ya dakika 30 tu ama dakika 15 unapata nywele yako, unakuwa umeachana na kofia kichwani. Hii unatumiaje? Kitu cha kwanza, hiki kidude cha kwanza kinakuwa hiki ni cha kuongeza moto na kupunguza moto. Kwa maana hiyo utaweza kutumia moto wako unaohitaji wewe mwenyewe kulingana na nywele yako. Pia unatumia socket nyumbani, ukiwa nyumbani unatumia socket yako. Kwa maana hiyo hiki kidude utakichomeka kwenye socket breaker kama hivi. Unachomeka hapa, kisha kinapata moto wako wa kutosha, na kisha baada ya hapo unavaa kofia yako ya plastiki. Ukiwa tu nyumbani unaendelea na matumizi yako. Unaweza ukawa una chati, unaweza ukaangalia movie, unaweza ukaangalia kitu chochote ama ukafanya chochote kile ambacho umekaa umetulia ndani ya dakika 15. Ukiona moto wako hautoshi, unaongeza moto hapa ama unapunguza moto hapa. Ni jinsi unavyohitaji kufanya. Baada ya hapo utakuwa nywele yako imepata joto la kutosha. Unavua kofia yako ya plastiki hii. Ukishamaliza kuivua, hakikisha unaiweka ikiwa safi ili isikakamae na kuchanika. Hiki ndicho kinachohitajika zaidi na hiki ndio kinachohitajika sana zaidi kuleta muonekano mzuri na utumiaji mzuri wa kwenye nywele zako. Pindi unapomaliza, unaweza ukaifungua kofia yako hii, unaifungua hapa, unaitoa kisha unaifua, ama ukaiacha kwa kuogopa kuharibu labda zipu, unaitoa tu kwa ndani hivi, kisha unaiweka kwenye maji, unaichikicha kidogo, inakuwa safi na yenye kupendeza. Hii inasaidia sana nywele yako kuto kupata madhara, kukatika, kuvutwa saluni, kufanywaje. Hii inasaidia sana. Tumia kepu stima kwa nywele yako safi na salama kabisa. Karibuni, karibuni sana, nawapenda, nawapenda, nawapenda mno mpaka basi. Asanteni. Ni siku hii ya leo nilikuwa nataka kushare na nyie hiki kitu kwa leo. Bye.